Karibu katika dondoo za habari mbalimbali kutoka Habari Kwanza. Leo tunakupa nafasi ya kuweza kufahamu top 10 ya nchi ambazo haziwezi kuvamiwa kirahisi. Moja ya mipango ya nchi nyingi duniani ni ulinzi, ambapo tumekuwa tukishuhudia nchi nyingi duniani zimekuwa zikitenga bajeti kubwa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi ili kuhakikisha wananchi wanakuwa salama. Zipo nchi nyingi ambazo zinatajwa kuwa na majeshi imara ambayo huwa ni ngumu sana kuvamiwa na majeshi kutoka nchi nyingine. Kwa namna moja au nyingine, tumeshuhudia mataifa mengi kote duniani yakiwa yanajizatiti zaidi kwenye ulinzi. Habari Kwanza tunakupa fursa ya kuzifahamu nchi 10 ambazo ni vigumu kuvamiwa, lakini tunashirikiana na mtandao wa howafrica.com ambao mtandao huu umezitaja nchi 10 ambazo haziwezi kuvamiwa kirahisi. Namba 10 inakamatwa na nchi ya Irani. Nchi hii kijiografia ni nchi ya milima mingi. Kama ilivyo Afghanistani, inatajwa kuwa na wanajeshi zaidi ya 500,000, vifaru vya kivita zaidi ya 1658 na ndege za kivita 137. Irani pia ina mitambo gari na silaha za nyuklia ndani ya ardhi ya nchi hiyo, ambavyo vinasemekana vinapatikana kila umbali wa mita 500 katika kila mji wa nchi hiyo. Irani inatajwa kuwa na jeshi imara lililojizatiti kwa kuwa na mazoezi imara. Irani pia inatajwa kuwa na jeshi ambalo lina utimamu wa mwili kwa kuwa limekuwa kwenye migongano ya hapa na pale kwa kipindi kirefu hivi sasa. Nambari 10 imeshikwa na Irani. Nambari 9 inakamatwa na Bhutan. Ni nchi iliyo katika safu ya milima ya Himalaya, ikisema kuwa na kikosi cha jeshi la watu 6,000 bila silaha wala jeshi la anga. Lakini inaripotiwa kuwa ni vigumu sana kwa nchi hii kuvamiwa tangu ilipovamiwa mnamo mwaka 1700. Lakini katika uvamizi huo haukuwa na madhara makubwa yaliyotokea. Inapatikana mita 300 kutoka usawa wa bahari, na nchi ya India inajihusisha na ulinzi wa nchi hii ikiwa ni nchi ndogo sana kwa kuwapatia mafunzo ya kijeshi pamoja na silaha za hapa na pale. Nchi hii inalindwa na nchi ya India kwa sababu India inahofia kwamba ina maadui wanaweza kupitia kwenye nchi hii kwa kuwa haina jeshi la anga wala haina silaha za kijeshi. Nambari 8 ni Australia. Australia ni miongoni mwa nchi 10 ambazo ni ngumu kuweza kuzivamia kwa urahisi. Miongoni mwa mawazo mabaya ya kutaka kuivamia Australia ambayo inatajwa kuwa na majeshi imara ni Japani iliwahi kuwa na mawazo ya kuivamia Australia wakati wa vita ya pili ya dunia, lakini ilitupilia mbali mawazo hayo baada ya kubaini kuwa wakiingia nchini Australia wana uhakika wa kufeli vita kwa asilimia 95. Baada ya kubaini hilo, Japani aliamua kusitisha kabisa kuweza kuivamia nchi hii. Australia, moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zikitoa mafunzo ya kijeshi bora zaidi duniani, inatajwa kuwa na makomando kadhaa ambao mara zote wamekuwa hawaonyeshwi kwenye nchi hiyo. Nambari 7 inashikwa na nchi ya Russia. Hii ni nchi kubwa kuliko zote duniani, lakini ukubwa wa nchi hii si sababu pekee ya kufanya kuwa miongoni mwa nchi 10 ambazo ni ngumu kuvamiwa duniani. Sababu kubwa mbili za kutovamiwa ni jiografia yake ambayo ni milima mingi, pamoja na hali ya hewa ya nchi hii inachangia pia kutokuwa na urahisi wa kuweza kuivamia. Nchi hii inatajwa kuwa na baridi sana kiasi kwamba inakuwa ni ngumu kwa wanajeshi au majeshi ya nchi nyingine kuingia na kuweza kutekeleza misheni za kijeshi katika nchi hii. Lakini bado nchi ya Russia imekuwa ni nchi ambayo inafuata mfumo wa kijamaa, na nchi hii imekuwa kwenye mgongano wa mara kwa mara na nchi ya Marekani. Hata uchaguzi uliopita ambao umempitisha Rais Donald Trump unatajwa kuwa nchi ya Russia ilikuwa na mkono wake katika uchaguzi huo, lakini mimi na wewe bado hatufahamu kama ni kweli au si kweli. Nambari 6 inashikiliwa na nchi ya Korea Kaskazini. Nikitaja Korea Kaskazini, nadhani watu wengi wanaifahamu nchi hii. Nchi hii ina zaidi ya wanajeshi milioni 1, vifaru zaidi ya 4200, helikopta za kivita zaidi ya 222. Kumiliki vifaa hivi vingi vya kijeshi inafanya nchi hii kuwa na jeshi kubwa kuliko yote katika jumuiya ya kujihami ya NATO, tofauti na nchi ya Marekani pekee. Inasemekana pia kuwa na silaha za nyuklia zinazoweza kufika Korea Kusini, Japani na hata pwani ya magharibi, yaani Marekani. Korea Kaskazini imekuwa kwenye kashikashi kwa siku za karibuni na nchi ya Marekani kutokana na nchi hii kuonyesha wazi silaha zake za nyuklia, lakini mfumo wa uongozi wa nchi hii sababu mojawapo pia ya kuifanya nchi hii kuwa miongoni mwa nchi 10 ambazo ni ngumu kuvamiwa duniani. Nambari 5 ni Israeli. Nikitaja nchi ya Israeli najua watu wengi watahamaki kwa nini hasa imekwenda mpaka nambari 5. Wengi walitaraji kuiona pengine nambari 10 au isingekuwemo kabisa kwenye nchi 10. Licha kwamba nchi hii kuwa imekuwa kwenye migongano ya hapa na pale kila siku. Israeli inapigana mara nyingi ndani ya miaka 69, lakini haijawahi kushindwa. Nchi hii ina vikosi vya jeshi 176,000 na ina wajibu wa kisheria wa kila raia wa nchi hii kuhudhuria mafunzo ya kijeshi. Wanawake wa nchi hii huhudhuria mafunzo ya kijeshi kwa miezi 24, yani miaka 2, wakati wanaume ni miezi 36, yani miaka 3. Hii inamaanisha karibu kila mwananchi anayepatikana ndani ya nchi hii anaweza kutumia vifaa vya kivita. Kwa maana hiyo, wakati wowote ambapo vita inaweza kuzuka, wa mwananchi yeyote wa Israeli anaweza kaingia kupambana kwa ajili ya kuipigania taifa lake. Nambari 4 ni Canada. Canada sio wazuri na hawana huruma inapokuja swala la vita. Nchi hii ina wanajeshi 95 waliopewa mafunzo. Kama ilivyo kwa Russia, Canada haihitaji kutambulisha jeshi lake. Mara nyingi imekuwa ikiweka jeshi lake kama sehemu ya siri. Kwenye shughuli chache sana ndio huweza kuonekana wanajeshi wake. Lakini watafiti wa mambo wamebaini nchi hii kuwa ni moja kati ya nchi ambazo wanajeshi mara sana duniani. Nambari 3 inashikiliwa na nchi ya Swaziland au Uswizi. Swaziland ama Uswizi ina wanajeshi 150,000 na ndege za kivita 156. Wanajeshi hawa huwa hutakiwa kuishi na silaha zao za kijeshi majumbani kwao. Hili linashangaza. Inaweza kuwa ni nchi pekee duniani ambayo inaruhusu wanajeshi kuishi na silaha majumbani mwao. Nchi hii pia imezungukwa na mataifa makubwa yenye nguvu kama vile Ujerumani, Italia, Ufaransa na Australia ambazo ni washirika wake wakati wa vita. Swaziland wanashika nafasi ya 3, lakini pia wanajeshi wake ni watu ambao wana utimamu wa mwili, wamekuwa na maadili kwa muda wote. Na Swaziland ni moja kati ya nchi ambazo zina vitu muhimu duniani ikiwepo Benki ya Dunia. Nambari 2 ni Japani. Japani ina wanajeshi 250,000, zaidi ya vifaru 600. Ni nchi yenye kikosi cha anga kinachotambulika kama kikosi kikubwa cha 5 cha anga duniani. Kikosi chake cha anga kina teknolojia kubwa kikiwa na jumla ya ndege 1595. Mwaka 2016 serikali ya Japani ilitumia takriban dola bilioni 600 za Marekani kwa ajili ya kuimarisha jeshi lake. Japan inatajwa kuwa na jeshi imara kutokana na jinsi ambavyo imeamua kuwekeza katika jeshi lake. Lakini Japan ni mmoja kati ya nchi ambazo ni wahanga duniani kwa sasa kwa matumizi ya silaha za nyuklia. Hivyo siku zote wamekuwa wakipiga kelele kuhusiana na silaha za nyuklia. Nambari 1 ni Marekani. Serikali ya Marekani hutenga dola za Kimarekani bilioni 596 kwa ajili ya jeshi lake pekee, bajeti kubwa sana duniani, ikiwa ni sawa na asilimia 80 ya bajeti nzima ya serikali ya Urusi. Marekani inasemekana pia kuwa na silaha za nyuklia zenye uwezo wa kuua kila mtu duniani, licha ya kwamba nchi ya Marekani imekuwa miongoni mwa nchi ambazo zinapiga kelele sana kuhusiana na matumizi ya silaha za nyuklia. Hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia mgongano kati ya nchi ya Marekani na nchi ya Korea Kaskazini kuhusiana na silaha za nyuklia. Hii ilikuwa ni orodha ya nchi 10 ambazo ni ngumu kuvamiwa duniani. Lakini mdau wa Habari Kwanza, unaweza ukatupa maoni yako kwa ku-comment kwenye comment box hapo chini.